Ndizi ni zao la biashara, lakini pia ni moja ya tunda lenye faida nyingi katika mwili wa binadamu. Lakini nje ya hapo, ndizi limekuwa zao bora katika kuwasaidia na kutengeneza fursa ya kibiashara kwa wananchi na kujitengenezea kipato.
Biashara ndizi tunanunua Tanzania katika mikoa karibu mitatu. Tunachukua Bukoba, tunachukua Mbeya, tunachukua na Moshi. Process za kusindika, tunaleta gari, unakata ndizi, then unaiweka kwenye fridge ambayo ina ubaridi. Unajua ndizi ili iweze kuiva inahitaji ubaridi, sio joto. Kwa hiyo tuna seti, then tunaivisha ndizi. Na ili ndizi kuiva inahitaji iwe na chemical ambayo inaitwa ethylene. Chemical hiyo inaweza kupatikana kwenye vitu vingi tofauti, kwenye kuni au ule moshi wake, au majani, au jiko la gesi, au ya kitaalamu ambayo inatengenezwa viwandani. Kwa hiyo inabidi ndizi iongeze ethylene ili iweze kuiva. Au usiongeze ndizi yenyewe, inaweza kuiva yenyewe. Kwa sababu tunda kama ethylene, ndizi inakuwa na chemical hiyo ya ethylene ambayo inaweza kuiva yenyewe. Isipokuwa kulingana na wateja wetu na mahitaji yetu, tunapaswa kuivisha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima uongeze. Kwa hiyo kuongeza, unaweza kuongeza kutumia jiko la mchina, unaweza kuongeza kwa kutumia chemical kutoka kiwandani. Masoko tulionayo ni hapa hapa ndani ya nchi, Dar es Salaam yetu hii, Zanzibar kidogo, Komoro kidogo, au zingine zinaenda mpaka Mtwara. Hao ndio wateja wetu ambao tunao wanaohitaji hizo ndizi. Kwa soko la Dar es Salaam ni kubwa, bado wahitaji wa ndizi ni wengi. Kwa capacity tuliona tunaweza kuongeza kama lori 5, 4, 5, ambavyo nafikiri kama tani 120, 150 kwa siku. Na biashara hii ni endelevu kwa sababu wateja wapo, wanahitaji, ni sehemu ya ajira, watu ni kila siku. Masoko ya nje ninavyojua yapo na yako tayari, isipokuwa mazingira tulionayo kama nchi ndio unaona kwamba hatujaweza kumeet standard zao. Packaging zake unakuta hakuna viwanda ambavyo vinatengeneza maboksi. Kwa hiyo maboksi mpaka waagize China. Sasa inakuwa ni gharama kubwa. Lakini ninavyojua soko la ndizi, masoko ya nje yapo, isipokuwa hatujafika standard zake za kuweza kupata hiyo packing material zake. Changamoto zake zipo kulingana na wateja na matunda yetu haya yenyewe ni seasonal, lakini bado na umeme unasumbua kwa sababu uivisha wetu sisi tunatumia refrigeration. Refrigerator zinahitaji umeme, wakati mwingine umeme unakatika. Kwa hiyo ikishakatika na container ndizi zinaharibika, kwa hiyo inakuwa ni hasara. Wakati mwingine ndio tumeamua kununua generator hii ili kuisupport TANESCO, kama umeme unapokuwa katika tunakuwa na standby generator kwa ajili ya kusupport ndizi zisiweze kuharibika. Changamoto nyingine ni masoko, wateja. Kama wateja wa nje ya nchi hatuna, ambavyo tungekuwa nayo biashara hii ingeweza kuwa bora zaidi.
Kipindi kikubwa ambacho wateja huwa wanasumbua sana ni kile kipindi ambacho matunda ni mengi sana sokoni. Mananasi, maembe na baadhi ya matunda yanayoingia kwa msimu. Hapo unapata usumbufu wa bei. Au unaweza kukuta mtu anachukua mzigo kwa bei, kwa sababu mara nyingi huwa wanachukua labda wengine ni malikauli unawaamini. Kwa anaweza akaenda sokoni kwa amepatana 20,000, akarudi akamwambia nimepata 15,000.